Achana na kusema kuna mtume kaja kule, kuna nabii kaja kule, kuna paroko kaja kule, kuna mchungaji. Angalia aina ya madhabahu inayonena nyuma yake. Satarabakodia, piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Aina ya madhabahu ukizipanda zinaongeza kiwango chako. Kuna aina ya madhabahu kihudumu zinaongeza mafuta, na kuna madhabahu kihudumu zinanyonya hata ulichokuwa nacho. Ninakuombea kwa Yesu aliye hai, neema ya Bwana ikupe kufanikiwa na kujua madhabahu ipi ya Mungu anayejulikana na ya Mungu asiyejulikana. Na ninakuombea kwa Yesu, hata kama ni madhabahu za Moshi, za Marangu, za Tarakea, ziende chini, ila ya Yesu iende juu katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Hallelujah.
Kinachofanikisha watu sio maombi, kinachofanikisha watu ni madhabahu. Kinachompa mtu matokeo sio maombi, kinachompa mtu matokeo ni madhabahu. Sharakatabasa. Huwezi ukaelewa ninachoongea. Elia anasema inueni madhabahu zenu na nitainua madhabahu ya Mungu wangu. Chukueni ng'ombe mweke sadaka kwenye madhabahu ya Mungu wenu. Nitachukua ng'ombe niweke sadaka kwenye madhabahu ya Mungu wangu. Madhabahu itakayojibu kwa moto, hiyo ndiyo itafuatwa. Elia aseme nyenyukeni tu muombe, anasema wekeni sadaka kwenye madhabahu. Maana yake kilichokuwa kinapokea sadaka ni madhabahu, sio tu madhabahu, Mungu wa hiyo madhabahu ndiye alipokea hiyo sadaka. Mtu mmoja asema amen. Mtu mmoja asema amen. Ndio maana Daudi akasema, moyo wangu kwa nini kuinama? Na kabla hajajibiwa na Mungu akasema, nitakwenda madhabahuni kwa Bwana ili nimsifu Bwana. Wandositaramakori yako mambo majibu yake hayako sokoni, yako mambo majibu yake hayako kwenye ukoo wenu, yako mambo majibu hayako kwa mume wako wala mke wako, ila yanapatikana madhabahuni peke yake, yanapatikana madhabahuni peke yake. Yako mambo hayapatikani kwa fedha, yako mambo hayajibiwi hospitalini, ila kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu. Walio wa madhabahu waseme amina. Na mimi nakuombea kwa Yesu aliye hai. Wakiingia na madhabahu za waganga kazini, waingia na madhabahu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Elia anasema inueni madhabahu yenu, nitainua madhabahu ya Mungu wangu, ile itajibu. Wakamwaga maji, wakaweka na sadaka, wakaweka na kuni. Mtu mmoja asema amen. Mtu mmoja asema amen. Wakaita Mungu wao usiku na mchana, jioni, asubuhi. Mungu amekauka kimya, lakini inaitwa nini? Mwambie jirani yako utateseka kwa sababu Mungu wako unawezekana yuko safarini, maana una madhabahu zaidi ya moja. Unajua kuna watu ni wanatangatanga, utafikiri walikulaga miguu ya kuku. Mwanjera wanapatikana, Uyole wanapatikana, Sai wanapatikana, Nane Nane wanapatikana kote. Bwana asifiwe. Yaani kote we ni nini? Mwenyeji, alafu kote ni mgeni. Kote unajulikana. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na unajua shida ya watu ambao hawana kikao maalum, hawana ujasiri popote wanapoenda. Maana hawana uhakika kama wanajulikana, wanasemwa ni wao ama anasemwa mwingine.